Leo tunashughulikia roho ya mapooza inaanzia wapi? Mwambie roho ya mapooza iko wapi?
Iko wapi?
Roho ya mapooza inaweza ikawa ndani ya mtu kwa sababu ya uchungu wa moyo wake. Uchungu wa nini? Uchungu ulioko ndani ya moyo unaweza ukakuzuia usifanikiwe. Ukakufanyaje? Ukakuzuia usifanyaje? Usifanikiwe. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6, Mungu anamtokea jamaa mmoja ambaye ameenda kutoa sadaka lakini ana uchungu. Anambia, kwa nini moyo wako una huzuni, una uchungu? Kwani nao ungefanya vyema, si Mungu ungepata neema? Roho ya uchungu, Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 6 na wa 7. Anaanza kulia, anaanza kulia, lakini ana uchungu, uchungu wa mambo ya zamani, uchungu ya vitu ulivyofanyiwa, inaweza ikakuzuia usiendelee kufanikiwa. Uchungu, hata ukiwa na uchungu na maadui, nayo ni mbaya. Mwambie jirani yako uchungu ni mbaya. Mwambie tena uchungu wa moyo ni mbaya. Sema uchungu wa moyo ni mbaya. Sema tena uchungu wa moyo ni mbaya.
Uchungu wa moyo ni mbaya.
Unapokuwa na huo uchungu unazuia wewe usifanikiwe.
Ndio.
Unapokuwa na uchungu hata wewe mwenyewe unajihukumu, unashindwa kuendelea mbele. Uchungu wa moyo wa kujutia maisha ulioishi, ya kuendelea kuishi maisha ambayo ni ya huzuni. Huachilii watu, husamei watu. Yaani wewe saa zote unamsema huyu, unamsema yule, unazaa mapooza. Kwa sababu ndani ya moyo wako kuna vitu ambavyo haviko vizuri. Ndani ya hazina ya mtu hutoka kitu kilichoko ndani yake. Anasema matunda mazuri tunayapata kwenye mti mzuri na matunda mabaya tunayapata kwenye matunda mabaya. Anasema unawezaje kuchuma mwembe kwenye parachichi? Haiwezekani. Anasema kijaacho ndani ndicho kinachotoka nje.
Ndani.
Kinachojaa ndani ya moyo wako ndicho kinachotoa nje.
Nje.
Tunaweza tukawa tunakemea roho ya mapooza, lakini wewe ukienda kwenye kazi yako, ukienda kwenye ndoa yako, unasababisha mapooza. Tunamwombea mtoto wako, lakini ukifika nyumbani unasema kichwa chako kama maji. Tunakuombea kwa mke wako azai, unafika kule unasema mwanamke mwenyewe azai. Tunakuombea kazi iwe nzuri, unasema kazi yenyewe ngumu. Tunaotesha mbegu njema, lakini wewe unaenda kuotesha mbegu mbaya. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo moyo wangu unapona.
Leo moyo wangu unapona.
Leo moyo wangu unapona.
Leo moyo wangu unapona.
Uchungu wa moyo huzuia hatua zako zisiende mbele. Unaweza ukawa na uchungu wa moyo kwa sababu kuna mimba ziliharibika. Kwa hiyo unaanza kuhesabu tu zile zilizoharibika, hauoni tena kwamba Mungu anaweza akakupa nyingine. Ayubu alisema Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina lake libarikiwe. Alikuwa anaelewa kwamba nikiendelea kufikiria haya nitashindwa kupokea kile ambacho Mungu ameniwekea. Uchungu wa moyo huchochea roho za mapooza. Wako watu wanaenda kazini lakini wananung'unika. Yaani unaenda kwenye hiyo ofisi lakini yani wewe unamsengenya bosi wako. Na unamsengenya kweli, akija amekuja, amekuja, amekuja. Sasa unategemea kulipa mshahara mzuri kweli? Wewe tu mwenyewe uko pale, lakini unatengeneza roho mbaya kwa yule ambaye anasababisha uendelee. Moyo wako mbaya hutoa matokeo mabaya. Ungewaza vyema nao ungepata kibali. Wengi wanaweza wakaja kwenye ibada wasipokee miujiza. Maana wengine wanakuja kuangalia nani kaja, nani kavaa, nani kaja. Moyo wako utapokea yale unayotafuta. Sema kwa jina la Yesu, kila moyo wa uchungu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 10, nisome. Yeremia sura ya 17 mstari wa 10.
Yeremia 17 mstari wa 10 nao unasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake.
Kumbe Mungu anakujaribu. Inua mkono mmoja juu. Father, Mekaya nakata. Napotea nisiwe mimi bali ujitukuze sawa sawa na ahadi yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Narudia tena huo mstari.
Mimi Bwana nauchunguza moyo.
Mungu anachunguza nini?
Moyo.
Hachunguzi maombi ulioomba. Mungu hachunguzi sadaka ulizotoa. Anachunguza nini?
Moyo.
Moyo na nini?
Na kuvijaribu viuno.
Na kujaribu viuno. Sehemu ya viuno ndipo kuna vitu vingi, uhai, mbegu, vitu vingi viko kwenye kiuno. Lakini anaangalia moyo na kujaribu.
Hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake.
Hata kumpa kila mtu kiasi cha nini?
Cha njia zake.
Kiasi cha nini?
Cha njia zake.
Kwa hiyo kama uko kwenye njia ya mapooza utazaa nini? Mapooza.
Mapooza.
Kama uko kwenye njia za kuzaa dabodabo utazaa nini?
Dabo dabo.
Dabodabo. Kulingana na njia uliochagua ndio inakuletea matokeo. Leo moyo wako unaenda kuhamisha.
Yes.
Kama uko kwenye njia ya mapooza ikaingia kwenye njia ya kuzaa.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho ya mapooza inayotesa moyo wangu, inayotesa maisha yangu, leo achia.
Kila roho ya mapooza inayotesa moyo wangu, inayotesa maisha yangu, Leo achia.
Angalia wakati Marilyn anakuja na udongo, ameshaamini ya kwamba naenda kwa mtumishi aondoe haya mateso ambayo nyumba yangu imekaa miaka. Na sio mbaya, na sio sehemu hakuna watu, kuna watu kibao, lakini hakuna mpangaji. Hakuna muujiza unaotokea. Lakini kwa nini? Kuna njia alikuwa nayo ambayo haikuwa nzuri. Alipoiacha hiyo njia, akaja kwenye njia yenye matokeo. Leo ana miujiza ya tofauti.
Yes.
Naongea na mtu ambaye moyo wako unatoa mapooza. Leo hautatoa mapooza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kila moyo unaoleta mapooza, achia maisha yangu, achia njia zangu, kwa jina la Yesu.
Kila moyo unaoleta mapooza, achia maisha yangu, achia afya yangu, Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo matokeo ya maisha yako ni matokeo ya moyo wako. Vile wewe unavyoishi ndani ya moyo ndivyo matokeo ya nje. Usitake kulazimisha uishi maisha ambayo hayako ndani. Ishi maisha ambayo yanaanzia ndani. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini akahesabiwa nini? Haki. Na kwa kinywa ukiri akapokea. Kuna vitu vinaenda kutokea, lakini kwa kadri moyo wako umepokea na ndivyo kinywa chako kitatoa. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Moyo wangu leo unapona.
Moyo wangu leo unapona.
Kutoka kwenye roho ya uchungu.
Kutoka kwenye roho ya uchungu.
Kwenye roho ya uchungu.
Kwenye roho ya uchungu.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18. Jamaa mmoja amekutana na Paulo, Petro akifanya miujiza, akiwekea mikono watu wananena kwa lugha. Huyu naye akaenda. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18.
Mstari wa 18 anasema, nitasoma. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi huo uwezo. Nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Nipeni na mimi
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe, kwa mkuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, tena u katika kifungo cha uovu.
Angalia, huyu mtu alikuwa anaomba lakini kwa nia mbaya. Kwa nia Moyo wake haukuwa kwenye unyofu.
mbaya.
Unaweza ukawa unaomba gari, unaweza ukawa unaomba watoto ama kitu chochote, lakini Mungu huchunguza ndani ya moyo.
Hivi unataka kupona umkomoe nani? Hivi unataka kufanya ili umringie nani? Hivi unataka ufanye kwa ajili ya kitu gani? Sasa huyu yeye alikuwa ameona watu wakitendewa, naye akataka kupewa ili tena kwa fedha. Akaambiwa potelea pote na fedha yako angamia nazo, maana ndani yako kuna moyo wa uchungu, tena kama nyongo. Moyo wa uchungu huleta mapooza. Wengine unaweza ukawa unaomba siku 20, siku ngapi, lakini kwa nia mbaya huwezi pokea. Siku ngapi unafunga, lakini ukiwa tu na ile nia mbaya ya usengenyaji, nia mbaya ya uovu, uongo, tayari umepoteza. Na walokole wengi kuna dhambi nyingi wameacha, lakini ya uongo na usengenyaji. Sema shindwa shetani.
Shindwa.
Ila nyie hamna hapa. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Lakini hawakosekani, wanaweza wakawepo wachache. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sasa hiyo inaweza ikaleta nini? Mapooza. Anasema chunga kinywa chako unapoingia kanisani, maana unaweza ukaharibu kazi ya nini? Ya mikono yako. Unaweza ukaharibu nini?
Kazi ya mikono yako.
Kazi ya mikono yako. Kwa kuto kuzuia ulimi wako tu, unashangaa umeharibu kila kitu. Inatakiwa ukiona kuna mtu anayeleta unajisi wa moyo, kaa mbali naye, asije akakuletea mapooza. Juzi nimesema unaweza ukawa na mtu akaleta mapooza kwako, umekuwa rafiki naye, ile tu rafiki naye ameshakuambukiza. Kama korona inaambukizwa, hata roho, maana korona ni roho. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Vile vile kuna vitu vingine unaweza ukaambukizwa na watu ambao sio wazuri, hawana nia njema. Unaweza ukakutana na maadui zangu, lakini hao maadui zangu ni wabaya kweli, ni wabaya kweli, hawana jema juu yangu. Na wewe wakaanza kusikiliza, na wakaanza kusema ni kama kweli, ni kama kweli, tayari na wewe umenajisika, umeingia kwenye fungu la kuzaa nini? Mapooza. Mbaya sasa ni kwamba unapogusa mtu ambaye hagusiki, unashangaa unaangamia wewe na kizazi chote. Sema kwa jina la Yesu, kila roho ya mapooza achia maisha yangu kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu. Kila roho ya mapooza achia maisha yangu kuanzia sasa.
Kinywa cha ukaidi, kinywa cha kiburi, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kinywa cha ukaidi, kinywa cha kiburi, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Lazima ukatae ile kinywa ambacho kinaleta roho mbaya kwenye maisha yako, kuharibu uchumi, kuharibu kazi, kuharibu kila kitu. Biblia inasema linda sana nini? Moyo. Mwambie jirani yako, linda moyo. Linda moyo kuliko vyote ufanyaje ulindavyo, maana ndiko itokako nini? Chemi chemi ya nini? Ya uzima. Ina maana usipolinda moyo inaweza ikaleta chemi chemi iletayo mauti.
Kweli.
Ukakuta tu ndani ya moyo wako ndio kuna roho ya mauti inatokea. Kuna roho ya mauti kwa sababu tayari umeruhusu wageni wameingia kwenye moyo wako, huleta roho za kifo, huwa kazi ya mikono yako, huwa kila kitu kwenye maisha yako, kila kitu unachokifanya kinakufa. Aishivyo Bwana, leo moyo wako na kutoa kwenye roho za mateso kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, moyo wangu upokee uponyaji, moyo wangu upokee uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Moyo wangu upokee uponyaji. Moyo wangu upokee uzima. Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasema linda sana moyo kuliko vyote unavyolinda, maana ndiko itokako nini? Chemi chemi ya uzima. Mithali 6 mstari wa 16 hadi 19 nisomee.
Mithali 6
16 hadi 19.
Mithali 6:19.
16, 19.
16 hadi 19 anasema. Mithali 16:19. Mithali 6:19. 16 hadi 19, samahani. Mithali 6:19.
Amen. Mithali sura ya 6 mstari wa 16.
Kuna vitu
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake.
chukia Bwana vilivyo chukizo kwake.
Macho ya kiburi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Macho ya kiburi.
Macho ya kiburi.
Mithali sura ile ya 6 mstari wa 16.
Hadi 19.
Anasema kuna vitu sita anavyoichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake. Macho ya kiburi.
Macho ya nini?
Ya kiburi.
Macho ya nini?
Ya kiburi.
Macho ya kiburi yanaweza kufanya wewe usifanikiwe. Macho ya kiburi yanaweza kukufanya wewe nini? Usifanikiwe.
Usifanikiwe.
Macho ya kiburi yana madharau. Yana nini?
Madharau.
Yaani yana madharau, macho ya kiburi yana madharau. Alafu
Ulimi wa uongo.
ulimi wa nini?
Wa uongo.
Huleta mapooza. Mapooza anaweza akawa ndani yako kwa sababu umekuwa expert, una degree ya uongo. Yaani hata ukisema kila mtu anajua hiyo sio, hauaminiki. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kutokuaminika, achia maisha yangu.
Roho ya kutokuaminika, achia maisha yangu.
Kutokuaminika inaleta mapooza. Yusufu aliaminika kwenye nyumba ya Potifa, na ndipo alipoaminika. Biblia inasema aliongezeka, kila kitu alichokuwa nacho Potifa kilizidi. Kwa nini? Roho ya uaminifu kaa ndani ya mtu yule na kila kitu kinazaliwa. Leo naachilia roho ya uaminifu kwenye maisha yako.
Yes.
Naachilia roho ya uaminifu kwenye maisha yako.
Yes.
Unajua Mungu anakutafuta nani atakaye kuwa mwaminifu, asiyekuwa mwongo, ambaye kweli itakuwa kweli. Mungu anakupa laki, lakini anaangalia utakuwa mwaminifu kwa shingapi? Kwa 100,000 unatakiwa mwaminifu kwa shingapi? Shingapi? 10,000 tu ndiye anakuangalia nayo. Utakuwa mwaminifu na 10,000? Anaangalia kama unashindwa kuwa mwaminifu kwa hiki nilichokupa laki, je, nikikupa milioni si utaangamia nayo? Sema kwa jina la Yesu. Kila roho ya uongo iliyoshika kinywa changu, macho ya kiburi yaliyoshika macho yangu, leo yaniachie kwa jina la Yesu. Sema amen. Macho ya kiburi ni mtu ambaye anajiamini yeye peke yake, haonyeki. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Macho ya kiburi ni mtu ambaye afanyeje? Hata ukimuonya ni kama unacheza, unapoteza muda wako. Macho ya kiburi huleta mapoza. Saa zingine unaambiwa acha, uachi. Sasa sio kila kitu ambacho unatakiwa kubadilisha, kuna wengine unawaachia Mungu afanye. Haleluya. Ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na nini?
Hatia.
Imwagayo damu isiyo na nini?
Na hatia.
Na hatia. Unakuta mtu anapigwa nao unaingia kupiga. Hata wahubiri unaowasikia wanasema usihusike kuwasema, maana hujui wanakoelekea. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mikono imwagayo damu iachie maisha yangu.
Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Iachie maisha yangu.
Haya, ya 18 anasema moyo wazao nini?
Moyo mabaya.
Moyo wazao nini?
Mabaya.
Moyo unapowaza mabaya usitegemee kupokea mema, utapokea mabaya. Yaani usitegemee upokee. Naweza nikayaombea haya maji, lakini mawazo yako ni mabaya, hayataleta chochote. Lakini mawazo yakiwa mazuri utakuta unapokea. Anasema yule mwanamke aliyetokwa na damu aliwaza wapi? Moyoni mwake aliwaza vizuri, akasema nikienda pale nikagusa pindo la Yesu napokea uponyaji, na ikawa hivyo. Leo mawazo yako yapokee majibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema mawazo yako yapokee majibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Macho yako, mikono yako yapokee majibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mawazo yako yapokee majibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Vita vyako viko kwenye mawazo ya moyo. Mawazo ya nini? Kumbe moyo unawaza. Moyo ufanyaje? Waza. Na matokeo ya maisha yako yanaweza yakawa ni kwa sababu ya moyo uliowaza vibaya. Uliwaza moyoni vibaya, unajikuta umepokea mabaya. Kila apandacho mtu anafanyaje? Nini umepanda ndani ya moyo wako? Panda nini? Utapokea kile ambacho umekipanda. Na kwa ibada ya leo, kama kuna roho ya mapoza kwa njia ya moyo ambao unawaza mabaya, leo naondoa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Leo naondoa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema, e Bwana Yesu, leo moyo wazao mabaya uachie maisha yangu.
E Bwana Yesu, leo moyo wangu uachie maisha yangu.
Anasema miguu iliyo nyepesi.
Iliyo mepesi.
Kumbe miguu inaweza ikawa lango la kuleta mapooza.
Miguu iliyo mepesi kukimbilia Kukimbilia nini?
Maovu. Maovu.
Yaani huko kukimbilia mahali pabaya tu ni kwepesi kwenda. Nauli ya kwenda mahali pabaya unapata, lakini nauli ya kuja kanisani sababu ziko kibao. Kumbe hiyo inakuwa inakuletea mapooza. Maana wewe ukiomba wewe twende out, ni rahisi kwenda out. Wanangu wanacheka pale. Haleluya. Huko rahisi kwenda out. Kwa nini usiwaambie out ni kanisani? Sisi maisha yetu tumelelewa, tunajua maeneo mawili: kazini, nyumbani, kanisani. Mwambie jirani yako una maeneo mangapi unatembelea? Katika umri wangu nilikuja hapa Dar es Salaam, wenzangu wanaenda kuangalia uwanja mpira. Sina mpira kichwani, nina Yesu kichwani. Nikitoka kazini naingia wapi? Nyumbani. Nyumbani kanisani. Kanisani, yani ndio maisha yangu. Na kile ambacho nimekiweka ndani ndicho kinatoka nje. Leo naachilia mema ya kutokee kwa jina la Yesu.
Yes.
Leo naachilia mema ya kutokee kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema miguu yangu haitakuwa mepesi tena kukimbilia uovu kwa jina la Yesu.
Miguu yangu haitakuwa mepesi tena kukimbilia uovu Kwa jina la Yesu.
Yaani unakuwa mwepesi kukimbilia vitu vibaya. Haujiulizi kwamba inakuwaje? Inakuwaje? Unajikuta unaenda kuzaa mapooza kwenye maisha yako kwa sababu wewe unaruhusu miguu yako. Shika miguu yako, sema kuanzia sasa miguu yangu ipeleke habari njema kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa miguu yangu Kwa jina la Yesu.
19 anasema shahidi wa uongo asemaye uongo. Yaani kuna mwingine ni shahidi wa uongo lakini msema uongo. Shahidi wa uongo ni mtu anayeshuhudia kitu ambacho hakijui. Na anashuhudia tu uongo wa mtu mwingine. Ni kweli bwana, ni kweli bwana, wakati sio kweli. Sema kwa jina la Yesu, kila shahidi wa uongo aliyeshikilia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kila shahidi wa uongo aliyeshikilia maisha yangu, achia maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Yes, anasema naye apandaye mbegu za fitna kati ya ndugu. Sema fitna. Sema fitna.
Fitna.
Yaani mtu anakutengeneza umchukie mshobozi, umchukie tu bure. Usimuone yule mzee, usimuone yuko hivi, yuko hivi hivi, anatengeneza fitna. Na kama kuna mtu anakutengenezea fitna, leo namtoa nje kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila aliyeweka fitna kwenye maisha yako leo apotee nje kwa jina la Yesu.
Namtoa kwa jina la Yesu.
Na nikwambie huyo mtu hata kaa afanikiwe. Yeyote anayekutengenezea mabaya, mabaya ampate kwa jina la Yesu. Anayechimba shimo juu yako akatumbukie kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, kila silaha ya waharibifu iliyosimama kutengeneza fitna juu yangu kwa jina la Yesu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kila silaha ya waharibifu iliyosimama kutengeneza fitna juu yangu kwa jina la Yesu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kama una imani sema amen.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya pili. Wafalme wa Pili sura ya pili
Mstari.
mstari wa 20. Anza 19. Somo letu.
Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 anasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali hapa pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu auonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena huko kufa wala kupooza wala kuzaa mapooza.
Haleluya. Anaongea anasema watu wa mjini walimwendea Elisha wakamwambia mahali hapa panafaa kama nini, lakini maji yake hayafai, kwani huzaa nini? Mapooza. Huzaa mapooza. Walipeleka mashtaka kwa mtumishi wa Mungu kwa kitu ambacho kilikuwa hakileti matokeo mazuri. Mwambie jirani yako, simama kwenye zamu yako. Ongea tena naye, mwambie simama kwenye zamu yako. Ili uweze kuponya moyo wako kwenye roho ya uchungu, simama mwenyewe. Hawa watu walienda kumwendea mtumishi kwamba haturidhiki na haya maisha, Hatupendezwi na haya maisha tunayoishi. Kila tukifanya kazi, kazi inapotea. Tumepanda mazao mengi, lakini ukweli jua limekuja limekausha. Wadudu wamekuja wamekula. Nimeshika mshahara, lakini ndio wakati huo ugonjwa nao kaingia. Nimeshika pesa, lakini matatizo nayo yamekuja. Wakapeleka mashtaka hayo kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akasema, leteni chombo kipya. Kwa maana kwamba moyo mpya unaweza kuleta maisha mapya, unaweza ukaleta furaha mpya. Moyo mpya unaweza ukabadilisha maisha yako. Leo naachilia moyo mpya kwenye maisha yako. Leo naachilia moyo wa furaha kwenye maisha yako. Moyo mpya uliletwa, alisema leteni chombo kipya. Kilipoletwa chombo, anasema na chumvi pia. Akaenda akaweka pale, akaenda kwenye chanzo. Mwambie jirani yako, chanzo chako cha matatizo kinaisha.
Chanzo chako cha matatizo kinaisha.
Akaenda akayatupia pale pale pale, maji yakapona.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na leo naongea na maji yako yakapata uponyaji kwa jina la Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amina kama unaamini.
Amen.
Sema amina kama unaamini.
Amen.
Anasema akayaponya yale maji toka siku ile ile. Na leo naingia kwenye nafasi yangu.
Rabos.
Maji yako yanayoleta mapoza leo nayaponya. Uchumi wako unaoleta mapoza leo nauponya.
Kwa jina la Yesu.
Kazi yako inayoshindikana leo inawezekana.
Kwa jina la Yesu.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Unajua Mungu hafurahii vitu vyako vinavyoharibika. Mungu hafurahii unapoteseka. Mungu hafurahii maisha ambayo unang'ang'ana kama vile hauna Mungu. Wana wa mataifa kwa nini wanafurahi na wewe mwana wa Mungu unalia? Kuna tatizo mahali. Sema leo nashughulikia hilo tatizo.
Leo nashughulikia hilo tatizo.
Sema kwa sauti ya juu, sema nashughulikia hilo tatizo.
Nashughulikia hilo tatizo.
Ezekiel 22 mstari wa 30 anasema kwamba Mungu anatafuta mtu atakayesimama. Sema leo nasimama. Nisomee 22, Ezekiel 22 mstari wa 30.
Ezekieli 22 mstari wa 30 nao unasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayenitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Endelea.
Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo naenda kusimama kwenye nafasi yangu, mahali palipobomoka leo naenda kupanyoosha kwa jina la Yesu.
Leo naenda kusimama kwenye nafasi yangu, mahali palipobomoka, leo naenda kupanyosha kwa jina la Yesu.
Anasema ninaangalia ni nani atakayesimama ili atengeneze mahali ambapo pamefanyaje, pamebomoka. Anasema kwa kuwa sikuona, basi nimeachilia ghadhabu, hasira. Saa zingine unaweza ukawa unapitia pagumu, sio Mungu anakuchukia, anataka akurudishe usimame kwenye sehemu yako. Saa zingine unaweza ukawa umeishiwa pesa, lakini Mungu anakurudisha usimame mahali pako. Saa zingine unaweza ukaumwa kichwa, lakini Mungu anasababisha uingie kwenye sehemu yako. Kwa nini Isaka alikosa kuzaa na wakati ni mtoto wa ahadi? Biblia inasema Isaka akamwomba Mungu kwa ajili ya nani? Rebeka. Rebeka akazaa, sio kwa sababu nyingine, kuna Isaka ameomba. Leo nahitaji waombaji ambao wataita jina la Bwana. Hata kama Rebeka wako hajazaa, leo atazaa kwa jina la Yesu. Hata kama vitu haviendi sawa, leo vitaenda sawa kwa jina la Yesu. Akaomba kwa sababu alisimama kwenye nafasi ya mahali palipoharibika. Wacha kusema kwamba Mungu amependa niwe kwenye matatizo. Mungu hapendi ukae kwenye matatizo. Matatizo yakija, nenda mbele zake. Anasema mkaribie Mungu naye atawakaribia, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Naye atawakimbia.
Kila agano la kuzimu leo liachie maisha yako, leo liachie kazi yako, leo Biashara yako.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya mateso inayonisumbua, achia leo.
Roho ya mateso inayonisumbua, Achia leo.
Ina maana utakapoinuka kuna roho fulani itakuachilia. Musa akakimbia akimwacha Farao, lakini kukimbia kwake kumbe akakutana na Mungu. Alipokutana na Mungu, Mungu akamwambia rudi, nenda kwa Farao, wamwambie hivi, awape watu wangu ruhusa, awape watu wangu ruhusa wakanitumikie. Leo nimetumwa kwa ajili yako.
Yes.
Ninaongea na jini Makata, ninaongea na jini Maimuna, ninaongea na roho ya madeni ikuruhusu uende.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ongea tena, sema leo naruhusiwa.
Leo naruhusiwa.
Sema tena leo naruhusiwa.
Leo naruhusiwa.
Sema leo naruhusiwa.
Leo naruhusiwa.
Nimekuja kutoa kibali kwa ajili ya mtu mmoja kujenga nyumba yake.
Yes. Ndio.
Nimekuja kutoa kibali kwa ajili yako uzae.
Yes. Ndio.
Nimekuja kutoa kibali ili uweze kufanikiwa.
Yes. Yes.
Nimekuja kutoa kibali cha uponyaji wako.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Nimekuja kutoa kibali cha wewe kuinuliwa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Mungu amekutana nami na amekuja akaniambia Jumapili kaongee na Farao.
Yes.
Yawezekana Farao ni ukimwi. Yawezekana Farao wako ni UTI. Kila mwezi unaumwa. Kila mwezi wewe unafanyaje? Unaumwa. Leo nimekuja na neema ya kitume.
Yes.
Nimekuja na neema ya kitume. Nimekuja na fimbo ya kitume.
Yes.
Kila Farao anayekutesa aachie maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Aachie maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Haiwezekani wewe uwe tu ni wa kuonewa kila wakati.
Haiwezekani.
Eti Mungu ametaka, mambo yameharibika, Mungu ametaka. Wewe unaumwa, Mungu anajua.
Haiwezekani.
We mwambie jirani yako, we.
Haiwezekani. We.
Sio kila kitu useme Mungu God bless. Njoo, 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 njoo. Njoo nikubariki. Huyo ni injinia wetu. Haleluya. Nabariki maisha yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Mungu akupe kustawi na uende mbali. Ongeza makofi kwa ajili yake. Yaani useme tu Mungu ametaka, Mungu amependa. Wewe upendi? Wewe unapenda matatizo? Eti Mungu tu ametaka. Wewe Biblia inasema Mungu atajibu kwa kutaka kwako na kunia kwake.
Yes.
Yaani kuna vitu vingine inabidi usimame. Aliyesimamisha jua ni Joshua.
Yes.
Akasema jua umetengenezwa uendelee. Lakini leo nasema simama. Sihitaji uende na ratiba yako. Aliongea na jua lisimame iende kwa ratiba yake, sio ratiba ya Mungu. Nani anataka kubadilisha ratiba ya Jehova?
Oh.
Nani anataka kubadilisha ratiba ya Jehova?
I need it.
Hezekia anaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako maana unaenda kufa. Akamwambia nimekuelewa nabii, lakini yuko aliyekutuma sijamuelewa.
Yes.
Sijamuelewa aliyekutuma, sijamuelewa.
Hey. Hey.
Sijamuelewa. Wacha nimfuate nimuulize imekuwa kuaje?
Hey.
Mbona bado nataka niende kanisani?
Yes.
Bado sijajenga hekalu. Bado watu hawajaokolewa.
Yes. Ndio.
Inakuwa kuaje? Sijakuelewa. Nabii akati anaenda anataka kuvuka, akamwambia we rudi, yule jamaa hajanielewa. Nenda kamwambie nimeongeza bona za miaka 15.
Woo. Yes.
Leo naachilia. Leo naachilia.
Oh.
Leo naachilia.
Oh. Oh.
Leo naachilia.
Wow.
Kama unaamini sema fire.
Fire!
Leo naachilia. Haiwezekani, haiwezekani.
Boshanda.
Haiwezekani. Sio sehemu yako, sio sehemu yako.
Haiwezekani. Ndio.
Sio saa zingine tu useme no. Saa zingine unasema no, sikuelewi. Nabii umetabiri nina uvimbe sawa, lakini yuko atakayeondoa uvimbe.
Oh.
Nina ukimwi sawa, yuko atakayeondoa ukimwi.
Oh. Yes.
Ndio nimeachwa sawa, lakini yuko atakayetoa kibali.
Yes. Woo.
Leo naachilia ngekewa.
Yes.
Leo naachilia ngekewa.
Yes.
Leo naachilia ngekewa.
Yes.
Leo naachilia ngekewa kwa jina la Yesu.
Yes. I receive fire.
Sema fire. Anakaye simama mahali ili nisije nikaharibu.
Ndio.
Unajua kuna mtu anatafutwa kwenye familia.
Kabisa.
Mwambie jirani yako Mungu anakutafuta kwenye familia.
Mungu anakutafuta kwenye familia mimi.
Mungu anakutafuta kwenye familia.
Mungu anakutafuta kwenye familia Joy.
Ukiona dhoruba imekuwa kali, ujue Mungu anakutafuta kwenye hiyo dhoruba.
Anakutafuta.
Ukiona hali ya hewa haijakaa sawa, ujue Mungu anakutafuta hapo hapo.
Anakutafuta.
Ujue Jehova anakutafuta.
Kutafuta.
Mahali mambo hayapatikani, ndipo hapa hapa yanapatikana.
Yes.
Kupitia wewe familia yote ikaokolewe.
Yes.
Liko lango moja
Wazi
ni lango la mbinguni, na wote waingia watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango, lango la mbinguni li wazi. Ni nani atakayesimama? Sema niko tayari, niko tayari.
Niko tayari.
Mungu anauliza swali, nani anataka kuondoa hilo tatizo? Sisi tumewekwa duniani tuondoe matatizo.
Kabisa.
Sema leo naondoa matatizo.
Leo naondoa tatizo.
Unapokuta kitu hakiendi, usikimbie, ongea na hicho kitu.
Ndio.
Yesu alikutana na mtini usiozaa, akasema wewe mtini, kuanzia leo sikuombi utoe matunda, na kulaani ufe kuanzia leo.
Ehe.
Ule mti ukafa kuanzia siku hiyo. Leo na laani mateso kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Leo na laani magonjwa kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Leo na laani makafara juu yako.
Kwa jina la Yesu.
Sema leo haitaishi.
Leo haitaishi.
Chochote ambacho kimewekewa kikuzuie, iwe maneno ya watu, iwe watu waliokufa, leo nasimama kitume, leo nasimama kinabii, leo nasimama kwa maagano, hawatakuzuia.
Ehe. Ehe. Yes. Nasimama. Nasimama. Jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa neema ya Bwana nilionayo, hasira ya maadui zangu haitanizuia.
Kwa neema ya Bwana nilionayo, hasira ya maadui zangu haitanizuia.
Kiapo cha maadui yangu haitatimia kwa jina la Yesu.
Kiapo cha maadui zangu hakitatimia kwa jina la Yesu.
Nani anataka kufuta viapo ulivyoapiwa?
Nafuta.
Unaweza ukamwacha mtu kwenye ofisi akakuapia, usije ukapuuza. Mwambie jirani yako usipuuze.
Usipuuze.
Mama mkwe wako kwenye nyumba anaweza akaapa akaharibu kila kitu.
Kabisa. Kabisa.
You don't know what I'm, this is, hii ni kinabii naongea. Anaweza asimame mama mkwe wako akaapa, hutafurahia huyo mume. Na ukashangaa, oh, yeah, ni kawaida. No, sio kawaida. Lazima usimame hapo pamepomoka, pameshaharibika.
Yes.
Lazima uende kimaagano, umwambie Jehova, laana isiyo na sababu haitanipata, haitanipata, haitanipata.
Yes. Rabo! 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 Rabo!
Umlingane Bwana. Pokea neema na ushindi kwenye mikono yako.
Kwa jina la Yesu.
Maadui zako wajapo kwa njia saba wakatawanyike.
Njia 49. 7 mara 7 inatoka kinabii hiyo.
Sometimes wewe unasema, oh, shukia tu, wewe mwenyewe sio mchawi. Wewe unatakiwa uketi, usimame, ujue hapa pamebomoka. Huyu mama mkwe shetani ameingia hapa, pamebomoka. Yuko pale. Punga mkono. Sio unaona unamwangalia huyo ni nani? Ah, achana naye. Mtu mwenye ushuhuda alikuwa anapitia mahali, sijamsema, haleluya. Alipita mahali mama mkwe amekuwa mwiba kila wakati, yani vita vimesimama, yani kila kitu ni mapoza, afya mapoza, mume kelele, kila kitu kelele. Kumbe kuna maagano ameenda kuingia. Anasema wamepatana na kuzimu, yani kuzimu imeshaongelewa, shughulikieni huyu, pambaneni naye. Unatoa, lakini kuna vitu vimewekwa, kuna viapo vimewekwa vinakufuatilia. Yesu unaona baki tu, oh, Bwana Bwana Bwana, achana naye, ataongea mchana, usiku atalala. We, hayo mambo sio ya mipaso. Amejiandaa kuacha mipaso, acha mipaso.
Tuache mipaso, tuache.
Sio nyimbo za Khadija Kopa zinatakiwa, inatakiwa madhabahu ya maombi.
Wow!
Inahitaji watu waombaji ambao watamlingana Bwana, ageuze mateso, ageuze huzuni.
Yes.
Kama unaelewa sema amina.
Me.
Sema amina.
Me.
Anaweza azuie madhabahu ya uzao. Unapambana, pambana wapi wapi wapi, ngoma ingii. Na unaenda unaambiwa mirija yako yote safi, baba safi. Nini? Kuna watu wamesha hapa. Biblia inasema watu 40 waliweka kiapo cha kufunga na kuomba ili mtu mmoja afe, anaitwa Paulo. Waliweka agano la kiapo, wakasema tutaacha kula, hatuli hatunywi mpaka huyu Paulo anaitwa Paulo afe. Wakaingia kwenye hiyo patano, wakaenda wakaomba. Oh my boy, come. Pokea neema kwa jina la Yesu. Wakati wameweka hilo patano, wamekaa wanaomba, mtu mmoja ambaye anamjua Paulo akampelekea ujumbe. God bless you. Akamwambia Paulo, hii ngoma huwezi ukaitoroka kwa namna nyingine. Hii lazima upite njia ambayo hujawahi kupita. Paulo alikuwa dijibaba, lakini alipenya dirishani. Haujanielewa? Alipenya wapi? Alitoroshwa dirishani, akamwambia wewe ukikaa humu ndani hao watu wameapa. Nasema yeyote aliye hapa akumalize leo nakutorosha. Leo nakutorosha. Aliye hapa akutumikishe leo nakutorosha. Leo nakutorosha. Kama unaelewa sema leo natoroshwa. Sema leo natoroshwa. Kama unanielewa sema amen. Sema amen. Yeyote anayekushusha chini leo atashushwa chini.
Jina la Yesu.
Yeyote anayekushusha chini leo atashushwa chini.
Atashushwa chini yeye.
Sema ninasimama kwenye nafasi yangu.
Nasimama kwenye
Sema popote palipoharibika leo naenda kusimama.
popote palipoharibika leo naenda kusimama.
Leo naenda kusimama.
Leo naenda kusimama.
Acha kulialia kwa sababu ya matatizo. Mungu anaangalia hivi utamtambua siku gani. Ukiona mambo ni magumu ujue Mungu anakupenda. Kina Marlene wasingemjua Mungu. Na kueleza ukweli, yule pale asingemjua Mungu. Ni watoto wa mtumishi, lakini walipotea njia na wakawa na hela nyingi tu. Hawakujua maana ya Mungu. Lakini Mungu ambaye ana wivu, mwambie jirani yako Mungu ana wivu.
Mungu ana wivu kwa kweli. Ai, ai, sana.
Mungu ana wivu. Akamwangalia huyu mrembo. Shetani amemchakaza, lakini ngoja mimi niingie kazini.
Ndio.
Akaingia. Mungu alipoingia akafunika. Unajua uwaga nguvu ya Mungu ni ya tofauti. Nyoka wa Musa na nyoka wa kichawi ni vitu viwili tofauti. Utajiri wa kichawi na utajiri wa Jehova ni vitu viwili tofauti.
Viwili tofauti.
Maana utajiri wa Mungu hauna majuto, lakini utajiri wa waganga una majuto.
Yes. Kabisa.
Maana utampoteza baba, utampoteza mtoto kwa uchawi wa pesa. Utapata amani gani? Umeua mtoto wako, umeua ndugu yako upate hela. Nini maana yake? Ukiona unapitia pagumu, jua unapendwa na Baba. Mwambie jirani yako unapendwa, napendwa. Saa zingine napopita mahali hali ngumu, silii, nafurahia wema wa Bwana. Anasema jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae wapi?
Taka kwa Bwana nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana
Nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ili mradi atanisitiri siku ya mabaya.
Yes, yes.
Wangapi wanahitaji hiyo neema leo kwa maisha yao? Naongea kila aliyekuja hapa.
Yes.
Kama unazaa mapoza hayatazaliwa tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema naenda kusimama mahali palipobomoka, mahali palipobomoka.
Naenda kusimama mahali palipobomoka, mahali palipobomoka.
Aliomba Isaka akapata mtoto wake anaitwa mataifa mawili.
Haleluya.
Mwambie jirani yako una vitu vikubwa.
Una vitu vikubwa.
Mwambie unabeba vitu vikubwa.
Unabeba vitu vikubwa.
Kila vita unayopitia una ushindi mkubwa. Kila upinzani unaopitia una ushuhuda wa Bwana.
Yes.
Ukiona wanakupiga vita, ujue yuko mtetezi wako.
Yes.
Ujue mtetezi wako yu hai.
Yes.
Ujue mtetezi wako yu hai.
Yes.
Kina Marlene sijamalizia ushuhuda wake, maana wako hapa. Baada ya shetani kumpiga nyanga nyanga, amenukia mauti. Sema amenukia mauti.
Yaani anakuja unakaa, sisi ambao tunaelewa roho ya mauti, ukikaa karibu yangu nasikia ukanukia kifo. Unajua pilau ikikaribia kuiva ufanyaje? Nyama ikikaribia kuiva, marage, mahindi, kila kitu kinachokaribia kufanyaje? Kuiva inafanyaje? Sasa amesogelea, amenukia mauti. Maana akilala usiku anaota amekufa. Akiamka mchungaji, nimeota nimekufa. Hey, kila siku nikamwambia sasa hiyo biashara najua umenukia mauti. Lakini Yesu amesema hivi, mwizi haji ila kuua na kuharibu. Lakini mwana wa Adamu, Yesu Kristo amekuja uwe na uzima tena uwe nao tele.
Yes. Yes. Tena uwe nao tele.
Leo naachilia uzima.
Wow.
Leo naachilia uzima.
Wow.
Leo naachilia uzima.
Wow.
Leo naachilia uzima.
Wow.
Uliyekuja na roho ya mauti leo utaondoka na roho ya uzima.
Yes.
Uliyekuja na roho ya mauti kwenye biashara leo unaondoka na roho ya uzima kwenye biashara.
Yes.
Leo unaondoka na roho ya uzima kwenye biashara.
Yes. Woo. Hey, hey. Kidedea.
Kuna watu mamiracle, haleluya. Receive your miracle in Jesus name. Pokea muujiza wako. Haleluya. Kuna kipindi fulani tulikuwa tunaomba morning glory, mtu anakuja akija hapa hajui kusema hata baba yetu uliye mbinguni. Akija akikaa hapa utafikiri hajalala mwezi mzima. Lakini mwache Yesu atengeneze watu wake. Haleluya. Kumbe shetani akikupiga kule anakusogeza kwa Yehova.
Yes.
Kila vita unayopitia inakusogeza kwa Jehova.
Woo.
Kila ugumu wako shangilia, kwa sababu Bwana yuko upande wako. Yuko upande wako. Yuko upande wako.
Woo.
Sema amina.
Hey.
Leo ni ana smile 24/27.
Sana.
Na ana afya, alikuja anaumwa.
Mrembo hata.
Sio tunatengeneza ushuhuda real. Ugonjwa daktari alimwambia anatakiwa afanye operation ambao hauwezekaniki Tanzania. Operation ambayo haiwezekaniki Tanzania.
Kabisa.
Halafu kilichotokea alitukuta tuko kwenye siku 21. Ile day 1 nika prophesy nikasema aishivyo Bwana, yeyote aliyeandikiwa vipimo vya upasuaji havitafanyika. Nilivyosema hivyo akasema amen. Sikuelewa kilichokuwa kinaendelea. Maka hakunipa taarifa za daktari. Kumbe nilibatilisha pale pale. Hiyo taarifa ya operation haikutimia tena. Haikutokea tena. Haikutokea tena. Walijiandaa kutoa hela kwa daktari, lakini mbingu ikasikia maombi yao. Mbingu ikasikia maombi yao. Wewe ambaye huna mtoto, yawezekana umejiandaa kwenda kupandikiza. Achana na huo mkakati. Jehova yuko hapa. Jehova yuko hapa. Aweza kufanya mambo makubwa usiyoyaweza. Yesu ni mzuri sana. Anawabadilisha wasiowezekana kubadilika. Pokea hiyo neema kubwa. Usione naongea saa zingine watu wanakuja kunitunza. Sijawaambia waje. Ila kuna sauti inaongea. Inawaambia hii inakuhusu. Hii inafanyaje? Hii inakuhusu. Na leo naachilia nguvu ya Bwana ya kuwafungua watu wote mahali hapa.
Jina la Yesu.
Yeyote aliyeshindwa kuinuka atainuka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kama unaamini sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Kwa neema ya Bwana ninayotembea nayo leo, roho ya viapo, roho ya viapo vilivyoapwa kinyume changu haitatimia kwa jina la Yesu.
Kwa neema ya Bwana ninayotembea nayo leo, roho ya viapo vilivyoapwa kinyume changu havitatimia kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Kila maagano ya shetani anaweza akatuma kukuzuia wewe usifanikiwe. Adui yuko kinyume chako, na wewe unatakiwa umtafute Mungu aliyekuumba. Mungu hakuniumba niteseke hapa Dar es Salaam. Ikiwa yuko hai, yani yupo naye muamini, never suffer, sitaki kuteseka. Ikiwa kuna mahali napitia, najua ananipa shule. Aliwaambia mlitembea miaka 40 jangwani, viatu viliisha? Hapana. Nguo zilichanika? Hapana.
Mlikufa kwa njaa? Hapana. Nilitaka kuwajaribu mioyo yenu kama mtaweza kutembea na mimi hata kwenye njaa. Saa ingine unaweza ukawa kijana, muda wa kuolewa umepita. Usitafute shortcut. Mungu saa ingine anakujaribu ili siku moja atokee mtu ambaye amesimama kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Usitumie shortcut kusema tu bwana, ngoja tu nijizalie, miaka yenyewe imeenda. Nimekuambia miaka imeenda. Wacha kuchezea maisha yako. Haya, unazaa na nani? Ni yeyote tu, hata mme wa mtu. Sikia, Ibrahim alifanya hicho kitu, kilichomtokea ni matatizo. Mwambie jirani yako hayo ni matatizo zaidi ya ile. Alikutana na matatizo mabaya zaidi ya lile alilokuwa nalo, maana vagi iliyotokea nyumbani. Al-Qaida waliamka. Sara aliamka akasema naua. Naua. Wewe bwana mko unaua tena? Naua hapa toke akai mtu. Wewe mama suni ni uruhusu ni akamwambia hayo yote achana nayo, nasema simtaki. Ibrahim akaenda kwa Mungu, Mungu Mungu akamwambia kwani nilikutuma? Msikilize Sara aliyekutuma. Hautaki hata kuongea. Msikilize nani? Aliyekutuma. Mimi sijakutuma. Hiyo kesi, Kesi ni ya kwako na Sara. Akaambiwa hivi, msikilize. Kwa maana kwamba Mungu hakuamua hiyo kesi. Alimrushia Abraham na Sara, mkajadiliane na matatizo yenu. Hiyo mimi sihusiki. Habari ya kukupa mtoto mimi ndio ninayo. Ila kama ulifanya chap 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 chap, hiyo chap chap endelea nayo. Mimi bado niko njiani. Mwambie jirani yako usiwahi darasa, usiwahi darasa. Usiwahi darasa wakati hujafanya mitihani. Ukitaka kuvuka darasa bila mitihani ni matatizo unatafuta. Maana utaletewa kitabu kubwa, unaanza kutafuta inasema wewe hujasoma. Sema kwa jina la Yesu, roho yoyote inayoleta mapoza kwenye maisha yangu leo achia. Unajua naongea haya kwa sababu kuna vijana wengine wamekuja kanisani hapa, lakini baada ya ibada ni matatizo wanaenda kufanya. Sema shindwa hiyo roho.
Shindwa hiyo roho.
Na nisiposema hapa ni Dar es Salaam, watu hatujuani saa zingine. Wengine wanaishi maisha ya ovyo ya dhambi. Sasa dhambi usidhani eti nikupe maji ya upako yakakuondolee mapoza. Subutu. Ukiwa na dhambi ndani usitegemee utapona. Biblia inasema ziungameni dhambi zenu ili mpate kuponywa. Dhambi haijifichi, unaungama. Anasema yeye ni mwaminifu na wa haki, atawaondolea maovu yote. Ukiwa unaishi maisha ya mguu upande, jiandae, shetani atakuchukua tu. Maana unajua shetani yeye ni muuaji. Muuaji. Shetani anachotafuta ni kukuua, lakini Yesu anaenda kukuokoa leo. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho yoyote ya mapoza iliyotengenezwa kwenye maisha yangu leo haitakuwa na nafasi.
Roho yoyote ya mapoza iliyotengenezwa kwenye maisha yangu leo haitakuwa na nafasi.
Kwa jina la Yesu, pando la uharibifu waliloniwekea leo halitakuwa na nguvu.
Kwa jina la Yesu. Pando la uharibifu waliloniwekea leo halitakuwa na nguvu.
Kwa jina la Yesu, sema amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Kuna watu wengi ambao Mungu ameonekana kwenye maisha yao, lakini Mungu anapoachilia vita vikaja kwako, anataka akushindie. Sema Mungu anaenda kunishindia leo.
Mungu anaenda kunishindia leo.
Sema tena, Mungu anaenda kunishindia leo.
Mungu anaenda kushindia leo.
Musa anatokea, ameambiwa anaenda nchi ya ahadi, alafu anakutana na bahari ya Shamu. Mwambie jirani yako leo itanipa njia. Anatoka anaambiwa nchi ya ahadi, anaenda kukutana na bahari ya nini? Ya Shamu. Hakuna boti. Alafu wako maelfu ya watu nyuma yake. Anaambiwa Musa, songa mbele. Hey, hii ngumu. Hii bahari haipasuagi. Sina boti. Akaambiwa sikia Musa, chukua fimbo yako, hayo hayo maji ambayo hayatoagi njia leo yatatoa njia.
Anasema akanyosha fimbo, akaambia yale maji funguka. Biblia inasema yale maji yakafunguka, ukuta huku na huku, alafu akapita nchi kavu. Sema leo naenda kupita pakavu.
Leo naenda kupita pakavu.
Sema naenda kupita pakavu.
Naenda kupita pakavu.
Sema naenda kupita pakavu.
Naenda kupita pakavu.
Ile maji ambayo yalikuwa mengi, yalikuwa yanatisha, yalibadilika yakawa rafiki, yakaanza kuwa rafiki. Ukuta anaegemea saa zingine hayawezi kumsumbua, akienda hivi hayawezi kumsumbua. Wakati wanaenda katikati, wale wa Misri nao wakaja. Sema jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila Misri anayenifuatilia, kila Misri anayenifuatilia, leo maji nayokunywa, leo maji nayokunywa yanaenda kumgarikisha, yanaenda kumgarikisha kwa jina la Yesu.
Kila Misri anayenifuatilia. Kila Misri anayenifuatilia. Leo maji nayokunywa yanaenda kumgarikisha, Yanaenda kumgarikisha Kwa jina la Yesu.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 anasema Roho wa Bwana akatulia juu ya maji. Maji ni sehemu ya deliverance, ni sehemu ya kufunguliwa kwako. Hayo maji unayokunywa hii ni dawa, na inakuwa dawa kwa namna gani? Pale mtumishi wa Mungu anaponena maneno. Elisha akasema kuanzia leo haya maji na yaponya, hakutakuwepo na kufa wala mapooza. Sema leo inakomeshwa. Biblia inasema sawasawa na neno la nabii, sawasawa na neno la Bwana kwa nabii, yale maji yalipona, wala hakukuwepo na kifo tena wala mapooza. Sema kwa jina la Yesu, roho ya mapooza inayozaliwa ndani yangu leo ni mwisho, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Roho ya mapooza inayozaliwa kwenye uzao wetu leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Hii ni habari njema. Kutoka 23:25 hadi 26 anasema nanyi mtamtumikia Mungu wetu, naye atabariki chakula, atabariki na maji, apata kuwepo na mwenye kuharibu mimba, wala aliyetasa katika uzao na wa wanyama wa kondoo zako. Leo nakomesha utasa, leo nakomesha mapooza. Ikiwa unashika pesa zinapotea sehemu usipojua, leo naharibu kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kila roho inayotesa maisha yangu, achia kwa jina la Yesu.
Damu ya Kila roho inayotesa maisha yangu, Achia kwa jina la Yesu.
Sema e Bwana Yesu, Roho wako mwema, simama juu yangu kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, Roho wako mwema, Simama juu yangu. Kwa jina la Yesu.
Wana wa Israeli wakaenda ndani ya kati ya bahari, katikati ya nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hata kama ni wachawi watanipisha njia, hata kama ni mizimu itanipisha njia, hata kama ni laana itanificha njia, itanipisha njia.
Hata kama ni watanipisha njia. Hata kama ni mizimu, itanipisha njia. Hata kama ni laana, itanipisha njia. Itanipisha njia.
Sema pisha, pisha, pisha.
Pisha, pisha, pisha.
Sema inanipisha kwa jina la Yesu.
Inanipisha. Jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kutoka sura ya 14 namalizia. Yale maji anasema 26 anza. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri na juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Sema leo nanyoosha maji yangu yakagharikishe farasi za Kimisri.
Leo nanyoosha
Sema farasi za Kimisri, sema magari ya Kimisri yanayonifuatilia kuniletea hofu, leo yanagarikishwa kwa jina la Yesu.
Magari ya Kimisri yanayonifuatilia kuniletea hofu, Leo yagarikishwe Kwa jina la Yesu.
Anasema Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake, Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri katika bahari. Yale maji yakarudi yakawafunikiza magari yao na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mmoja. Kwa maneno ya Bwana. Leo unachukua maji, yatafunika matatizo yako, yatagharikisha magonjwa yako.
Jina la Yesu.
Sema leo yanagarikisha.
Leo yanagarikisha.
Sema naita gharika.
Gharika.
Inuka hapo ulipo, sema naita gharika. Nani anaita gharika? Sema naita gharika.
Gharika.
Sema na hukumu.
Na hukumu.
Sema na hukumu.
Na hukumu.
Ugonjwa wa malaria, malaria sugu.
Ugonjwa wa malaria. Malaria sugu.
Unajua kuna watu wameniandikia message wanasema kwamba UTI haiponi. Kuna watu wameniandikia message wanakunywa dawa mpaka wamekuwa wazoefu, dawa imeshazoea mwili. Kama uko hapa sema nakataa hiyo roho. Come on, nasema nakataa hiyo roho. Hakuna kitu kibaya kama unaishi kwenye dawa mpaka inazoea mwili. Yaani inabidi utafute dawa nyingine, maana hiyo haiwezi tena, tayari kinga zako zimekufa. Huyu ana hapa alikuwa anatumia dawa, huyu hapa, lakini ile siku atakuja, nataka revive ule ushuhuda wako, utarudia ule ushuhuda wako. Ile siku anakuja kwa mtumishi, roho inamwambia usimwambie, usimwambie tatizo lako, usimwambie tatizo lako, usimwambie tatizo lako. Akasema kwani hata hivyo nilikuja na tatizo hilo, sina matatizo. Akasema achana nayo. Roho nyingine ikamwambia kwani ukimwambia kuna shida gani? Akaja akaniambia baba na tatizo hivi na hivi, na nikamwambia aisivyo Bwana, saa hii umepona. Sikuomba maombi marefu. Hivyo nimeomba naye anarudi hospitalini. Wapendwa, sio maneno, ni ukweli. Anarudi hospitalini anaambiwa usitumie tena. Inaonekana walikosea hata kukupa hii dozi. Inawezekana wamekosea kukupa hii dawa. Kuanzia leo hutatumia. Akarudi akaniambia baba, habari njema, Mungu ametenda, situmii tena hizo dawa. Nikamuuliza kulikoni? Yaani cha ajabu, sijui walifanya fanyaje. Ila mkono wako jisema kwa jina la Yesu, Kila sumu iliyokaa kwenye mwili wangu kuzalisha magonjwa leo iondoke.
Kwa jina la Yesu. Kila sumu iliyokaa kwenye mwili wangu kuzalisha magonjwa Iondoke.
Nataka watu wanaoongea kinabii, sema kwa jina la Yesu, Sumu yoyote inayozalisha magonjwa leo iondoke.
Jina la Yesu. Sumu yoyote inayozalisha magonjwa Iondoke.
Kama una imani lazima usimame ukasirike. Musa alipiga ardhi, chawa wakainuka, wakaanza kutafuna hadi wachawi. Chawa alichukua udongo akaurusha juu, majipu. Usione majipu kwa sababu hii ni ugonjwa. No, ni pepo, ni spirit. Majipu yakatoka, yakaanza kutokea usoni, oh, kila kona majipu. Musa anaendelea tu kuangalia. Israeli hawana majipu, Misri kuna majibu. Nini? Mkono wa Roho wa Bwana. Leo naachilia mkono wa Bwana ukateketeze kila ugonjwa, ukaharibu kila ugonjwa.
Jina la Yesu.
Kansa ya damu ondoka, Kila roho ya uvimbe ondoka, Kila roho ya madeni ondoka.
Jina la Yesu. Ondoka. Ondoka.
Nani anachukia madeni kwenye moyo wake? Yaani iko ndani, unachukia kabisa. Shika moyo, sema madeni. Wewe sio ndugu yangu wala mjomba wangu. Sikuzaliwa na madeni.
Kuzaliwa na madeni.
Popote madeni yameelekezwa kunifuatilia, hata nifuatilia tena kwa jina la Yesu.
Madeni yalielekezwa Jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Vigelegele sema amen.
Woo.
Sikiliza hii. Mungu hatumii ufunguo mmoja kumfungua mtu au kutenda muujiza. Mara ya kwanza alitumia ufunuo wa Musa na fimbo, lakini ile bahari ya Shamu haikutumika fimbo. Ile Jordan haikutumika fimbo. Walitumika makuhani.